Usidanganywe kwamba eti unaweza ukasaidika kwa sababu ya zile karatasi ambazo waalimu wa bid'a huzisoma juu ya kaburi baada ya kumaliza kuzika. Usijidanganye kwamba talakini itakusaidia wewe, eti itakukumbusha kuyajibu maswali haya matatu ya msingi, hali ya kuwa wewe katika maisha yako hukuishi katika kuyasimamia mambo hayo matatu. Hukumjua Mola wako, wala hukumjua Mtume alayhi salam, wala hukuufuatilia Uislamu. Wewe ulikuwa na 50 zako, Mr. Bize, unatafuta noti tu. Msidanganywe na zile karatasi. Kwanza kinachofanyika pale ni bid'a, hakijathibiti. Ahadithi zote zilizotaja talakini, Alimamu Shaukani amezileta nyingi katika Nailul Awtar, zote ni mbovu, kama sio munkar ni dhaif au ni maudhu', lam yathbut walau hadith. Na hii ni challenge huwa tunawapa makhurafi, natahaddakum, leteni hadithi sahihi hata moja iliyozungumzia talakini, na kwa jambo lile limethibiti, hata kufanya na sahabi kwa riwaya sahiha. Kwanza ni mbovu riwaya zote, lakini la pili ni jambo ambalo hata mwenye akili timamu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakubaliani na jambo lile. Kwanza, mawasiliano baina yetu sisi na wale waliokufa ni kwa yale yaliyotajwa na sheria kwamba wanayasikia kutoka kwetu. Yasiyotajwa hayaingii. Miongoni mwa yaliyotajwa yako mengi. Miongoni mwa yaliyotajwa ni kusikia sauti za viatu wakati tunatawanyika, tunaondoka katika makaburi, na mengineyo yaliyotajwa kama salamu za watu wema, yaliyokuja yaliyothibiti. Yasiyokuwa hayo maiti hana shughuli nayo. Sasa tuambie, hiyo talakini ni katika yaliyotajwa ambayo maiti anayasikia ili aweze kujibu kufuata utaratibu wako, kwamba utamwambia Mola wako ni Allah na mtume wako ni Muhammad, dini yako Uislamu, alafu wao wananyongeza zao pale. Kuna kibla pia, kibla chako Maka, kuna imamu. Haya, kama una msikiti wako kuna mzee Juma huko, imamu wako utamtaja hapo. Wengine wakusudia mtawala, haya umtaje. Haya hayajathibiti maswali haya, lakini ni kumfundisha mtuhumiwa majibu kizimbani. Hilo jambo kwenu haliwezekani, alafu mnataka kutengeneza mazingira huko akhera kwa Allah ndio iwezekane mambo ya ghishi haya, wakati nyinyi hamkubali hayo katika ulimwengu. Unakubali? Hakimu atakukubalia? Unamuelekeza mtuhumiwa majibu kizimbani na yeye hakuishi hivyo. Basi ndugu zangu, sisi tujiandaeni na safari hii nzito. Allah atufanyie sahali sana katika safari hii. Hakuna hodari hapa, ni dua.